Hamjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Hamjambo wapendwa. Kwa majina naitwa Samuel Wambura. Leo nitakuwa nikiwahubiria ili muelewe vizuri. Somo linasema safari za imani. Somo linasema safari za imani. Leo tutasherehekea siku ya wavumbuzi ulimwenguni. Kuna maelfu ya wavulana na mabinti wadogo wakimwabudu katika kanisa mahali katika nchi zaidi ya 210 ambazo tuna klabu za wavumbuzi. Sabato hii tutakwenda kuzungumza umuhimu sana kwenye Biblia. Jina lake linaitwa Samueli, na mtu huyo mwenye maisha ya kushangaza yaliyojawa imani na uzoefu usio kawaida, na tuna imani kwa Mungu. Kisa cha Samueli kutufundisha mafuta Mungu bila kujali ni wapi safari yetu inatupelekea. Hebu twende pamoja katika safari hii tuone jinsi Samueli alivyosafiri kwa imani. Mwanzo maalum wa Samueli. Hapo zamani za kale palikuwa na mwanamke mmoja aitwaye Hana. Hana kwa kweli alihitaji mtoto, lakini hakupata kwa muda mrefu. Aliomba na kuomba kwa Mungu akimwomba mtoto. Siku moja alikwenda hekaluni na kulia mbele za Mungu. Aliahidi kuwa iwapo Mungu amempatia mtoto wa kiume angemtoa kwake ili amtumikie Bwana siku zote za maisha yake. Unajua nini ilitokea? Mungu alisikiliza ombi la Hana kumpatia mtoto wa kiume. Hana alimwita jina lake Samueli, maana yake aliyesikilizwa na Mungu. Je, hilo halishangazi? Wakati wa Samueli alipokuwa bado mvulana mdogo, Hana aliitunza ahadi. Alimleta Samueli hekaluni, akaishi kuhani Eli na kumtumikia Mungu. Samueli amsikiliza Mungu. Samueli alikuwa hekaluni akijifunza kuhusu Mungu na kumsaidia kuhani Eli. Usiku mmoja, jambo moja kushangaza lilitokea. Samueli akiwa amelala, sauti ya mtu mmoja ikisikia ikimwita jina lake, "Samueli, Samueli." Alidhani kuwa ni kuhani Eli anayemuita, kwa hiyo akakimbia kwake kusema, "Mimi hapa." Lakini kuhani Eli alisema, "Sijakuita, kalale tena." Jambo hili lilitokea mara tatu. Hatimaye Eli alibaini kuwa Mungu ndiye aliyekuwa anamuita Samueli. Ndipo akamwelekeza kusikia sauti tena jibu utajibu, "Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Soma Samueli wa kwanza 3 mstari wa 9. Soma Samueli wa kwanza 3 mstari wa 9.
Samueli wa kwanza 3 mstari wa 9 inasema, kwa hivyo Eli akamwambia Samueli, "Enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, 'Nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia." Basi Samueli akaenda akalala mahali pake.
Kisha Bwana akaita mara nyingine, Samueli akajibu, na Bwana akanena naye. Samueli alijifunza kusikiliza sauti ya Mungu na kumtumaini. Wavulana na wasichana, uliwahi kujua Mungu hutaka kunena nasi pia? Anaweza asiite majina yetu kwa sauti, lakini Hunena nasi pia kupitia maombi na wakati mwingine hupitia watu wengine kama Samueli. Tunahitaji kusikiliza na kusema, "Nena Bwana, kwa kuwa nakusikiliza." Samueli hakuwa kiongozi. Samueli alipokuwa mtu mzima alikuwa nabii, akawa mtu maalum zaidi ambaye Mungu amemchagua akafikisha ujumbe kwa watu wengine. Samueli alimpenda Mungu na kumtii na kumheshimu watu, na watu walimheshimu Samueli kwa sababu alijua alifuata njia za Mungu. Siku moja watu wa Israeli waliomba wawape mfalme, walitaka kuwa na mfalme kama mataifa yaliyozunguka. Samueli hakuwa na amini iwapo wazo hili lilikuwa jema. Ndipo kwa maombi alipomwomba Mungu mwongozo. Mungu akamshauri Samueli, uwasikilize watu, ingawa yeye Mungu alijua kuwa mfalme anaweza asiongoze vyema wakati wote. Samueli alimtii Mungu, hivyo akamtia mafuta Sauli kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Hata pale ambapo hakuelewa kila kitu, alimtumaini mpango wa Mungu. Wakati mwingine katika maisha hatuelewi kwa nini mambo hutokea yanavyotokea, lakini kama Samueli tunaweza kumtumaini kuwa Mungu anajua yeye kilicho chema sana kwetu. Samueli amtia mafuta Daudi. Baadaye Mungu alimwambia Samueli kumchagua mfalme mwingine kwa sababu Sauli alimwasi Mungu, na alimtuma Samueli kwenda katika nyumba moja ya Yese. Ilikuwa na vijana wengi wa kiume. Mungu akamwambia Samueli kuwa mmoja wa vijana wake wa kiume wale atakuwa mfalme. Ajua Yese akamwonyesha Samueli vijana wake wote wakubwa, lakini alisema, "Usitazame uso wake wala usiangalie urefu wake wala usiangalie kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa." Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana mwanadamu hutazama sura ya nje, bali Bwana hutazama moyo. Soma Samueli wa kwanza 16 mstari wa 7.
Samueli wa kwanza 16
Mstari wa 7.
Mstari wa 7. Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana haangalii kama binadamu aangaliavyo, maana wanadamu hutazama sura ya nje, bali Mungu hutazama moyo.
Hatimaye Yese alimleta mwanake mdogo kuliko wote, Daudi aliyekuwa akichunga kondoo. Daudi hakuwa na mwonekano wa kifalme, lakini Mungu alisema, "Huyu ndiye." Soma Samueli wa kwanza 16 mstari wa 12.
16 mstari wa 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao, naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Samueli alimtia mafuta Daudi. Njia maalum ilimwonyesha kuwa Mungu alikuwa amemchagua kuwa mfalme. Wavulana na wasichana, hii inatufundisha kuwa Mungu haangalii kile kilicho nje, bali huangalia kile kilichomo kwenye mioyo yetu. Haijalishi wewe ni mdogo kiasi gani, na Mungu ana mpango wa wewe kama vile alivyokuwa na mpango wa Samueli na kwa Daudi. Masomo yetu tunaweza kujifunza kutoka kwa Samueli. Maisha yetu yamejaa masomo kwetu. La kwanza, omba na mtumaini Mungu. Kama vile Hana alivyodumu kuomba ili apate mtoto, tunaweza kuomba na kumtumaini Mungu. Yeye atajibu Katika namna yake. Ya pili, asikilize Mungu. Samueli alijifunza sauti ya Mungu, nasi pia tunaweza kumsikiliza Mungu kwa kupitia kusoma Biblia na kwa maombi. Ya tatu, kumtii Mungu. Samueli alimtii Mungu wakati wote, hata pale hali ilipokuwa ngumu. Tunaweza kumwomba Mungu atusaidie kumtii yeye maishani mwetu. Ya nne, tuma, tumaini mpango wa Mungu. Si wakati wote alielewa kwa nini mambo yalitokea yalivyotokea, lakini alidumu kum, kuma, kum, kumtumaini Mungu. Tunaweza kumtumaini Mungu kuwa mpango wa Mungu kwetu ni mwema. Tunawezaje kusafiri kwa imani kama Samueli? Maisha ya Samueli huonyesha nini maana kusafiri kwa imani na kuwa wavumbuzi? Kweli kweli, kusafiri kwa imani inamaanisha kumtumaini Mungu, kumsikiliza na kufuata nyayo zake hata pale tunaposhindwa kuelewa njia inavyotupelekea. Zifuatazo ni njia unayoweza kufuata ili kusafiri kwa imani. Ya kwanza, omba kila siku. Zungumza na Mungu kuhusu wasiwasi wako na matumaini yako na ndoto zako. Ya pili, soma Biblia. Biblia ni ramani ya safari yetu na Mungu. Ya tatu, uwe mpole na mwenye upendo. Waonyeshe wengine upendo wa Mungu kwa matendo yako. Ya nne, tumaini Mungu, tumaini wakati wa Mungu. Wakati mwingine tunalazimika kusubiri kama alivyofanya Hana namna yake Samueli jinsi alivyosubiri uvumilivu ombi lake kujibiwa. Hitimisho. Wavumbuzi maisha ya Samueli ni mfano wa ajabu kile kinachomaanisha kutembea na Mungu, kumtumaini Mungu katika safari zetu kama ilivyokuwa kwa Samueli, na tunaweza kumsikiliza Mungu na kumtii na kumtumaini mipango yake na kukumbuka wewe sio mdogo sana kuleta utofauti kwa ajili ya Mungu. Ombi la kufunga. Simame tuombe. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu wa mbinguni, asante mpenda kwa kisa cha Samueli, tusaidie kusikiliza wewe na kutumaini wewe na kufuata mpango wako katika maisha yetu. Asante kwa kupenda kutuongoza katika kila hatua safari yetu. Tunakupenda kwa Yesu Kristo, amina. Sasa ondoka usafiri kwa imani kama alivyosafiri Samueli.